La kwanza ni kuhusu jeshi la wananchi, la pili ni kuhusu wananchi kujiteka ama kumiliki, kuwa na hiyo nguvu ya kuteka watu na kadhalika, si ndio?
Ndiyo.
Okay. Kwanza suala la jeshi kuingilia kati pale ambapo taifa linakuwa liko mikononi mwa wahuni kama polisi wa kwetu hawa, ni mambo ambayo hatutakiwi kuwatarajia kwa sababu tawala za kijeshi haziaminiki kuwa tawala za kidemokrasia. Tunachoweza kushadadia kwa upande mwingine sasa ni nguvu ya wananchi, na ni nguvu ya wananchi kwa sababu wananchi angalau wanaweza kufanya transition ya mamlaka na ukarudi utawala wa kiraia vile vile, tofauti na utawala wa kijeshi. Na mtazamo huu unaungwa mkono na sio muumini sana wa maagano wanayofanya viongozi wetu kwa sababu hawayafuatilii, lakini kuna dhana ya kubadilisha unconstitutional change of government ambazo wakati mwingi zinapigwa vita kwamba jeshi likiingilia taifa litachukua muda kurudi kwenye utawala wa kiraia. Kwa hiyo maoni yangu yanaweza kuwa kwamba raia wanatakiwa washadadie zaidi kulirejesha taifa kwenye muhimili wake, na hapo ndo inakuja role ya elimu ama uhamasishaji ambao unafanywa na makundi mbalimbali. Kwa hiyo hiyo ndo perspective yangu, na sioni kama kuna viability hiyo ya jeshi kama jeshi, kwa sababu jeshi pia properly so called ni sehemu ya mfumo ambao umekuwa unavuruga taifa letu. Kwa mfano Zanzibar, kumekuwa na deployment ya jeshi wakati mwingi kwenye chaguzi za Zanzibar na kadhalika na kadhalika, wakati mwingine hata kwenye chaguzi zetu. Ndio maana utaona kuna watu ni maofisa wa jeshi wa ngazi za juu, baadaye unasikia kateuliwa kuwa katibu wa mambo ya nje wa CCM. Kwa mfano yule bwana alikuwa anaitwa Kanali nani, nimemsahau. Hilo moja. La pili, whether sisi wananchi tuna hiyo nguvu ya kutekana, kumiliki silaha ama kumiliki mamlaka ya kumpoteza mtu na kumrejesha. Nafikiri ile ni kauli ya kijinga tu ambayo imetolewa na jeshi la polisi bila kudhani kwamba tunaweza tukaipokea tofauti. Mimi nimeona ile kauli ni ya kijinga tu ambayo imemponyoka kiongozi kwa sababu kama wananchi tumefikia hatua ya kujiteka na kutekana na wao wakawepo, basi hawafai kuitwa jeshi la polisi. Hawafai kabisa kuitwa jeshi la polisi. Hiyo moja. Lakini pili, wanachosahau polisi ni kwamba tuna taarifa za kutosha kuhusu uhuni na ushenzi ambao wamekuwa wanaufanya nchini kwetu. Na kuna shuhuda nyingi tu za watu ambao wamezuiwa polisi, watu ambao wamepotezwa na polisi, lakini pia watu ambao wakati mwingine polisi wamerukwa kwa sababu ya kutokuwa na uimara. Kwa mfano wakati wa Rais Magufuli kuna maelekezo mengine alikuwa anawaruka polisi. Kuna vikosi kazi vilikuwa vinaundwa na hawa kina Makonda na kadhalika na kadhalika. Wataunda vikosi, vitakuwa na mtu wa usalama wa taifa, kutakuwa na mtu wa PCCB, kutakuwa na wakili wa serikali, kutakuwa na mtu wa TRA, kutakuwa na mtu wa uhamiaji, kutakuwa na mtu wa TIC. Kulikuwa na hivyo vikosi, vikundi vya kihuni vya kuteka watu na kuwatesa na kuwapoteza ama kuwapatia kesi. Sasa kwenye nyakati kama hizo ambapo kuna kikundi kidogo cha utekaji ndani ya serikali kinatekeleza amri, polisi wanakuwa ni watu wa kutekeleza. Kwa mfano, umetekwa, umeteswa, unapelekwa kwenda kuwekwa Mbweni kituoni. Kwa hiyo CD atapigiwa simu ama RPC atapigiwa simu ama IGP atatoa tu maelekezo. Hilo moja. Na ndio maana utakuta kwa mfano mimi nilivyotekwa, RPC wa Kinondoni hakuwa na taarifa. Aliulizwa na waandishi wa habari, huyu bwana yuko wapi? Huyu bwana tunasikia ametekwa kwenye eneo lako. Hakuwa na taarifa kwa sababu labda hakuwa briefed kwamba kutakuwa na hiyo operation kwenye eneo lake la Kinondoni. So as a result, kuna operation ambazo zinawaruka kwa sababu ya udhaifu na ujinga wao, kwa sababu hauwezi kuwa kiongozi wa jeshi la polisi alafu ukawa na operation za kihalifu kama za kipindi hicho na bado ukaendelea kuwa kiongozi wa jeshi la polisi. Mtu ambaye anajitambua na anafahamu nafasi yake ataomba kujiuzulu ama ataomba kujitenganisha na huo ushenzi ambao umekuwa unafanyika. Na kwa kuwa hawakuwahi kuja clean, They have never came clean. Hawa mapolisi tunawahesabu kwamba ni sehemu ya huu uhuni ambao unafanywa katika taifa letu. Kwa hiyo kauli ya IGP kwa pande moja inathibitisha udhaifu wa jeshi, lakini kwa pande la pili hatuinunui, we are not going to agree, kwa sababu jeshi la polisi limehusika na limeshiriki kutesa watu na kuteka watu na kuua watu. Mimi nina ushahidi, huyu bwana Kombo kakaa mwezi mzima polisi, lakini yule bwana aliyedaiwa kumteka Mo, bwana Twalibu Musa, alikaa polisi kwa zaidi ya miezi miwili. Kila siku asubuhi anaamshwa anaenda kuteswa. Kila asubuhi anaamshwa anaenda kuteswa kwenye chumba cha mateso, baadaye anarudishwa kituoni Oysterbay. Kuna mtu anaitwa Jumbula, yupo humu Twitter, Joash. Alikaa kituoni siku 37. Asubuhi akiamka anakwenda kuteswa, anapigwa drili, jioni anarudishwa. Kuna bwana anaitwa Mazimpaka Joseph, huyu ni raia wa Rwanda. Alikimbia Rwanda kwa sababu Kagame alikuwa anataka kuwaua, na yeye alikuwa mwanajeshi. Kwa hiyo walitaka kutumia mbinu ya kumdeploy kwenye kikundi cha waasi kama anaenda kuwafundisha vitu fulani, ili wachukue advantage ya kwamba bana huyu ameasi jeshi, anawafundisha waasi. Alivyoona hiyo deployment akatoroka, akapitia Uganda, akapitia Kenya, akaingia Tanzania, akafanikiwa kuomba hifadhi kupitia UNHCR. Baadaye Kagame katuma watu waje kumteka Dar es Salaam. Watu wamekuja kumteka Dar es Salaam. Imagine watu wanaingia nchini kwetu, wanafanya mbinu, wanamteka mtu. Kwa hiyo walimteka maeneo ya Temeke. Wakawa wanashirikiana na watu fulani fulani na hao askari sungusungu. Baadaye wakiwa kwenye gari karibia Ubungo, wale sungusungu akashtuka akasema mbona kama haya mazingira sio ya kawaida. Wakapindisha gari, baadaye ya kuchukua barabara ya Morogoro, wakashuka kurudi Magomeni. Wakashuka nje ya kurudi Magomeni, wakaenda kituo cha polisi Urafiki. Wakasema bana, tuna huyu mtu kwenye gari na watu walisema huyu mtu ametoroka nyumbani kwao kwa wazazi wake na sijui anamtafuta na akili haziko sawa, lakini mbona tunaona kama huyu bwana yuko sawa na haelewi kwa nini amekamatwa na kadhalika, na hao tunaona kama ni watu hatari. Basi wakiwa kituoni pale, wawili wakafanikiwa kuponyoka, akabakia mtu mmoja, mtekaji mmoja na huyo bwana Mazimpaka Joseph. Wote wakawekwa chini ya ulinzi, wakatolewa Urafiki, wakapelekwa Magomeni kituoni. Wamefika Magomeni kituoni, walikaa Magomeni kituoni kama wiki 4, mwezi, wote wawili, huyu victim na huyu mtekaji, wote wakazuiwa kituoni. Baadaye wakapelekwa Central, I mean wakapelekwa Msimbazi, wametolewa Msimbazi wakapelekwa Central. Ukijumlisha siku ambazo wamekaa vituo vya polisi zinafika 90, wote wawili 90, 90 days. Baada ya hapo wote wakapelekwa mahakamani Kisutu, wakafunguliwa kesi za uhujumu uchumi wote wawili. Huyu bwana Mazimpaka Joseph ambaye alikuwa anatekwa hakukiri kosa kwa sababu hakuwa anaelewa kwa nini anashtakiwa na hiyo kesi. Huyu bwana askari ujasusi wa Rwanda aliyetumwa kumteka akakubali kosa, akaenda kutumikia kifungo Ukonga. Alifungwa miaka 4 kama sio 5. Na alimaliza kifungo akaondoka. Lakini huyu bwana Mazimpaka alikaa jela tangu 2017 18. Amekaa polisi, amekaa jela, amekuja kutoka jela mwaka juzi, mwaka 2022, bila hatia, bila kifungo. Na katika nyakati hizo zote kuna wakati alijaribu kuomba dhamana, kwa sababu baadaye waliondoa ile utakatishaji fedha wakaacha tu hujumu uchumi. Akaomba dhamana, aliruhusiwa dhamana kama mwezi hivi. DPP kaenda kuweka tena certificate ya kuzuia dhamana yake. Imagine watu wanavyoteswa kwenye nchi yetu, na tunaambiwa kwamba ni nchi ya amani na polisi wanalinda amani. Na leo huyu mama huyu mwanamitindo huyu Hadija Mwanamboka, nimeona posti zake zinatembea, alikuwa Rukwa sijui jana, anazungumza vitu out of touch, so out of touch. Yani unasema hivi, rais anajua kama nchi ina shida kiasi hiki? Rais anajua kama vituo vya polisi watu wanahamishwa wakati wa ukaguzi? Kwa sababu kikanuni OCS anatakiwa kukagua watu waliolala kituoni kwake na kwa nini wamelala pale. Anatakiwa kufanya hivyo kila siku. Hebu niambie, OCS amekuona siku ya kwanza, ya pili, Ya tatu hadi mwezi mzima kituoni, alafu hajashtuka. Hapo kuna jeshi la polisi hapo? Alafu anakuja kuibuka Wambura ambaye he's a criminal. Wambura Kingai, wakati wa operation za Kibiti na Mkuranga, Wambura alikuwa ZCO, alikuwa ZCO hapa Dar es Salaam. Ameshiriki kikamilifu sana kwenye hizo operation za kupoteza na kuua watu Mkuranga na Kibiti. Kingai sitaki kumzungumzia kwa sababu wote mnamfahamu Kingai, ndo mkuu wa uchunguzi DCI Kingai, na tulimuonya, we warned President Suluhu kwamba hauwezi kuchagua criminals kwenye portfolio muhimu kama ya kulinda raia na mali zao ukategemea matokeo tofauti. Na ndio maana wana ujasiri wa kuua, wa kuteka na kufanya wanachotaka kufanya, kwa sababu wanaamini kwamba Hadija Mwanamboka hana interest kabisa na haya mambo, hana interest na wananchi, hana interest na usalama wao, na sasa hivi wanamuongoza mwakani, mama mwakani, usijali, mwakani tutakulinda, we will carry you. Yani hao watu wanaamini kwamba idhini ambayo tutakiwa tutoe sisi wananchi wanayo wao. So it's a shame kwa rais kuja public anasema mmetuliza nchi. Watuambie kulikuwa na uhalifu kiasi gani ambao wameutuliza, ukiachana na Panya Road. Polisi hajawahi kujihusisha na uhalifu wowote nchini. Watu wanaibiwa kila siku, watu hawako salama, watu wanaibiwa hata kwenye simu, lakini polisi hawana interest kabisa na usalama wao. Kwa hiyo mimi maoni yangu ni kwamba ile kauli ni ya kizembe, ni ya kijinga, lakini vile vile is a mockery, yani ni dhihaka kwetu sisi wananchi, lakini pia kwa mamlaka za uteuzi, kwa sababu rais ought to know. Hatuwezi kumtafuta Sativa kwa siku 5 akaja kuonekana na kitu cha kwanza anasema ni kwamba alikuwa polisi Oysterbay, afu polisi wakaja leo watuambie bana sisi hatuhusiki, na wakataka tuone kwamba hawahusiki. We are not fools. Hatuwezi kumtafuta Kombo kwa mwezi mzima na hadi wakatoa RB. Polisi walitoa RB ya kufungua jarada la uchunguzi wa kumtafuta Kombo. Sasa jiulize, walikuwa wanamdanganya nani? Walikuwa wanamlaghai nani? Alafu unategemea sisi tuwaone hao polisi kwamba ni watu wema, ni watu wanajali. Hatuwezi kuwaona hivyo. Polisi waliacha kuwa ndugu zetu na rafiki zetu, ni maadui zetu. Whether you like it or not, ni maadui zetu. Watakuwa wema kwako leo, lakini kesho watashiriki operation ya kukuangamiza na kukuua. Sasa kuna jambo moja nilitaka kupendekeza kwa Kombo. Mimi siwafahamu ndugu zake na sifahamu ni nani anamshughulikia kisheria. Kombo anatakiwa kuombewa dhamana. Kombo anatakiwa kuombewa dhamana kwa level mbili. Ya kwanza ni kuomba dhamana ya polisi ambayo inaonekana imeshindikana. Ya pili ni mahakamani. Watu waende mahakamani. Well, ninafahamu brain nyingi tu zipo kwenye chama chake na nilidhani kwamba wangekuwa wameshafanya hii. Nimemwona pia kaka Godbless alikuwa hapa, lakini hii ilikuwa ni hatua ya muhimu sana kufanyika leo. Application ifunguliwe mahakamani, mahakama ya wilaya, wilaya iliyopo, polisi walazimishwe kumpeleka mahakamani, mahakama impe dhamana, kwa sababu hakuna kosa la mtandao ambalo halina dhamana. Lakini pia hakuna kosa lolote Tanzania ambalo utakamatwa ukae polisi mwezi mzima eti wanafanya uchunguzi. Hakuna kitu cha namna hiyo. Baada ya masaa 24 wanatakiwa kuomba extension, wanatakiwa kuomba idhini ya mahakama kama wanataka kusalia na mtu, ama wanachunguza ama wanafanya kitu kingine. Baada ya masaa 24 wanatakiwa kumrelease mtu kwa masharti kwamba atarudi kuongea nao ama kwa masharti kwamba watamuita siku akihitajika. Kwa hiyo na wanajua kwa sababu ma OCD hao wanatakiwa kuwa na Bachelor of Laws. Kwa hiyo wanajua wanachokifanya, wanajua na wanajua kwamba pengine hatuna cha kuwafanya. But the best way ni kujaribu kutumia mifumo iliyopo hata kama imeoza kiasi gani. Kombo aombewe dhamana mahakamani, aombewe dhamana kesho. Aombewe dhamana kesho mahakamani. Well, tutajaribu kuwatafuta watu ambao karibu na hii familia kwa sababu huwezi ukafanya kila kitu, lakini Kombo has to be free anytime kutokea sasa hivi. Na hawa polisi waache huu upumbavu wa kudhani kwamba sisi tutaendelea kuwa kondoo na tutaendelea kuwaona kama ni polisi properly so called. They are not police. Hawa ni wahuni tu. And I've been tweeting this a million times. These are thugs. Hawa ni wahuni tu ambao hawatakiwi kuwaona kama polisi, Na tunatakiwa kuwaita wahuni as much as we can ili wajirekebishe na wabadilike. Hasira yetu isionekane tu kwa kuchukia kimoyomoyo. You can write. Kwani tukiandika kwamba polisi ni wahuni watatufunga wangapi? Tuandike Watanzania milioni 5 kwamba polisi Tanzania ni wahuni. Kuna jela za kutufunga sisi wote? Kwa wakati mwingine uoga wetu ndo unawapa mtaji hawa wahuni na washenzi kuendelea kufanya wanachofanya. Thank you, shangazi.
Shukran.